Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema itaendelea kuimarisha miundombinu mbalimbali kwa lengo la kuwaletea maendeleo wananchi wake. Hayo yamebainishwa na Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Ahmad Kassim Haji wakati wa uwasilishaji wa taarifa ya utekelezwaji wa mpango wa kunusuru kaya maskini unaotekelezwa na TASAF kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo.
Wanafaidi matunda yake kwa sababu wanaona kile kitu kinachopatikana moja kwa moja katika upunguzaji wa umasikini. Sisi kama serikali hapa Zanzibar, ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais ndio tunaosimamia na tunatekeleza mradi huu wa TASAF, lakini kwa mashirikiano na sekta zote na taasisi zote, wilaya, mikoa. Na hii kushirikiana kwetu kumetufanya kuwa mradi huu uweze kuendelea vizuri, na tulichokiona kwa mashirikiano yetu, wananchi tayari wanaotekeleza inavyopaswa na wanajitahidi kujikwamua katika umasikini. Tulipoanza mwanzo watu walikuwa hawafahamu vizuri, lakini kile pesa kidogo inayopatikana tukijumlisha na mafunzo wanayopata, sasa wananchi tayari wameshaanza kujiwekea na wameanza kufanya miradi midogo midogo ambayo inawasaidia sana katika kuondoa umasikini. Kwa hivyo tunajaribu kutumia uwezo wetu wote kushirikiana na wananchi ili kuendeleza mradi huu na uweze kuwasaidia na kutimiza lile lengo hasa la serikali lililoainishwa katika MKUZA la kupunguza na kuondoa umasikini hapa visiwani Zanzibar.